Tulisema Debora maana yake Baraka, maana yake baraka au ngurumo la radi, si vile? Na hii context yenyewe tuko nayo ni baraka radi. Amen. Mungu anamwambia wende mkabila 12 ukamate kabila hizi wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, wazee, watumishi, wajakazi wa Mungu, munifuate mzuri hapa. Wana wa Zabuloni na wana wa Naftali, taifa la Mungu, wana wa Israeli, yaani askari wa Mungu. Alizaa watoto 12 na wengine umoja. 12 na wengine ule umoja ule wengine umoja ule, ndio hapo ndio aliitwa Dina, ambao kwao abesabi yake ndio na ule wengine umoja. Balikuwa 12. Lea ambaye ni bibi wa kwanza wa Israeli alizaa Ruben, akazaa Simeon, akazaa Lawi, akazaa Yuda, akazaa Isakari, akazaa Zabulon. Ni wangapi? Twende. Ruben, Simeon, Levi, Yuda, Isakari, Zabulon, 6 na ule wengine umoja. Lea alikuwa na mjakazi wake ambaye aliitwa Zilpa. Zilpa alizaa Gad na akazaa na Asher. Mkonte ya nani? Ya Lea. Raheli au Rachel alizaa Yusufu na akazaa na Benjamin. Lakini pia alikuwa na mjakazi wake ambaye aliitwa Bila. Amen. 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 Bila alizaa watoto wawili, akazaa Dan na mloko yake Naftali. Zilpa na Bila walikuwa wafanyakazi wa Lea, Zilpa na Bila wa Rachel. Uko na nani? Na nani? Amen. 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 Kwa ajili ya kuangusha Sisera, Naftali maana yake ushindi Ukiebrania. Zabuloni maana yake zawadi nono ama tuzo nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuangusha Sisera ambaye ni amiri jeshi wa jeshi la Yabini, mfalme wa Kanaani, ilibidi wewe Debora achangamane, nyuki zichangamane na Baraki radi zikuje kukokota ushindi Naftali na zawadi nono awe pamoja na. Uko na nani? Na nani huyo? Kwa kujifunza kwa mti. Kwa hili Nitaishia hapa. Hata niseme hivi. Bilha na Zilpa, hawa wafanyakazi wa Lea na wa Rasheli, hawakukuwa watoto wa Labani. Watoto Labani ndio baba yake na Lea na ndio baba yake na nani? Na Rasheli. Bilha na Zilpa. Zilpa hawakukuwa watoto wa nani? Wa Labani. Zilpa akazaa Gad na Asher. Bilha akazaa Dan na Naftali ushindi. Gad na Asher, Dan na Naftali hawako wajukuu, hawako wajukuu, hawako wajukuu, lakini watoto wa nani? Ah? Tena watoto halisi. Eh? Eh? Tena watoto halisi, lakini wasio wakuwa wajukuu wa nani? Wa Labani. Ndugu Mathayo, simama. Na wewe umeingizwa Uvembe Conference. Hauko mtoto wa Lea wala uko mtoto wa Rachel, uko mtoto wa Bilha, kabila ingine, lakini uko mtoto, mtoto, mtoto.
Amen.
Uko na nani? Na nani huyu? Elewa, watumishi wa Mungu, coordination ya Israel, sea ya Israel, haiko wote ambao mtatumika nao ndiye watoto wajukuu wa Labani. Watu kwenye tuko watakokotwa Mathayo, watakokotwa wa Burundi. Simama ndugu Pastor, simama. Huyu si uzao, si ujukuu wa Labani. Huyu ni mtoto wa Bilha, mfanya kazi. Na weye uko mwana Israeli. Haleluya. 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 Ele yeta yetu bongo yako. Kuko uzao wa Nafta, kuko uzao wa Bilha, kuko uzao wa Zilpa ambao umeletwa ili uje uchangamane na watoto wa Lea na watoto wa Rachel ili Sisera anguke.
Yes.
Hapa Mungu awabariki, tutaendelea.